Harmonize anatarajia kufanya show mwezi huu wa 12 kwenye kama tarehe fulani hivi, na show yake itakuwa ni Uganda, kufuatiwa na tukio ambalo limetokea Kenya kwa baba yake. You know, people wanamtema Harmonize kama Diamond ni baba yake. You know, hapa katikati kulikuwa na vurugu kati ya Diamond na Willy Paul, na ikasemekana kwamba Willy Paul ndo alileta vurugu vurugu mpaka ikatokea Diamond akashindwa kuperform. So kutokana na hilo, Harmonize amekuja akatiz na kusema ya kwamba kama kutakuwa na msanii Uganda ambaye ana ubabe ubabe au atataka kumsababishia Harmonize asiweze kuperform, ajipange bwana, yeye anakuja. Kuna namna akija hapo hata ruhusu mtu amkatishe asiperform. Kwa vyovyote vile, yani yeye lazima apande on stage na perform. Na kama kutakuwa na msanii ambaye atakuwa na vurugu vurugu, yeye atamwonyeshea, yani like amejipanga. Lakini hii inaweza ikawa ni promise tu, kwa sababu ukiangalia kwenye real situation ikitokea kitu kama hiki, Harmonize hawezi kupigana na mashabiki. Kama ambavyo tumesikia kulikuwa na vurugu, Harmonize ni mmoja, hawezi kupambana na mashabiki walio wengi. Lakini pia kwenye fact ya ugenini, haiwezekani Harmonize kwenda sehemu ya ugenini alafu hajui mazingira, hajui taratibu, hajui nini kinapaswa kifanyike hivi au kiwe kifanyike hivi, alafu from nowhere, kwa sababu yeye ni tembo, akaweza kuleta huo utembo wake kwenye vurugu kubwa au kwenye watu wengi. So inaweza kawa tu ni ahadi kama ambavyo ahadi zingine zimekuwa zikiweka na mastaa mbalimbali. Kuna watu wengi sana ambao wameweka promise na wakashindwa kuzitimiza. Kama utakumbuka, mwaka huu huu mwezi wa 8 kwenye tarehe 7 hivi, exactly ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka huu, Mwijaku ni mmoja wa watu ambao aliweka promise ya kumweka Rehani mke wake kwamba in case Yanga ikifunga Simba basi mke wake aje kuchukuliwa nyumbani, like hivyo.
Yanga Simba ikifungwa kesho, waje wamchukue mke wangu na hapa mali yao.
Yako maneno haya watu wanahifadhi.
Sio kwa penalty, isiyo kwa penalty ndani ya dakika 90, isiyo kwa penalty ndani ya dakika 90 namweka rehani mke wangu.
Simba ikifungwa.
Simba jamani, Simba ikifungwa, si mimi hapa naongea. Simba ikifungwa dakika 90, isiyo kwa penalty. Ikiwa kwa penalty hapana. Dakika 90 Yanga akimfunga Simba, namweka rehani mke wangu na kwenda kuchukua Ally Kamwe amuoe, aishi naye, wa enjoy kama akiweza.
So for that case, hizo ni promise ambazo huwa zinatokea tu. Msanii anaweza kasema chochote au mtu maarufu anaweza kaeka promise ambayo kuna possibility kubwa ya yeye kuto kuitimiza just because anataka kutimiza kitu fulani au kuweka attention na vitu kama hivyo, lakini ni ngumu sana kutimiza kwa hicho ambacho anakisema Harmonize. Uzuri organizers wanatakiwa wawe wazuri, wawe smart, wasimamie utaratibu, security ya kutosha iweze kuweka amani na mtu aweze kuperform, end of the day aweze kuondoka. Lakini kusema unaweza kumanage kwa sababu wewe ni tembo, hicho ni kitu hakiwezekani. So all the best, I think show itakuwa poa na itaweza kufanyika, lakini sio kutuambia kwamba anaweza kupigana na watu wote ambao watakuwa wanamzingua. Get so.